Jackson Group ni kampuni ambayo inashughulika na mambo ya masoko. Tunafanya mikakati kwa ajili ya kampuni mbalimbali, lakini muhimu katika shughuli zetu tuna taaluma ya kushiriki katika michezo kuunganisha na biashara. Katika kuangalia nafasi zilizopo Tanzania, barani Afrika na duniani, tukaona kwamba kuna nafasi kubwa ambayo sisi tunayo ya kuweza kujenga daraja kati ya wadhamini na wachezaji wa michezo mbalimbali, na kwa sasa tunaangalia sana ngumi, yani boxing, ndondi hapa Tanzania. Tumefanya kazi na Mwakinyo nyuma tukiwa katika makampuni mengine, na kwa kupitia yeye tukashirikiana naye ili tuweze kuwa tuna manage IP right yake kama brand managers wa brand ya Mwakinyo, na kutokana na hapo tukapanua wigo wetu kwa kuanzisha Sports Marketing Agency ambayo ile Jackson Group nao inakuwa na vile vile inaitwa Jackson Group Sports. Na kutokana na hiyo maongezi yetu yakatufikisha kuonana na Azam Media na kuangalia, je, tunaweza kujenga stage gani ambayo mabondia wa Tanzania kuanzia na Mwakinyo ambaye sasa hivi ameshika mkanda na wengine tuweze kukuza ili waonekane barani Afrika na duniani kote. Tumekuja na kitu kipya ambacho ni Dar es Salaam Fight Night ambayo tutaifanya tarehe 13 Novemba katika ukumbi wa Next Door Arena. Pambano hili litakuwa ni la kwanza la aina yake la kimataifa, litaonyeshwa mubashara kupitia Azam TV in HD, na siku hiyo tutakuwa katika jukwaa moja tunapeperusha bendera tano, sio bendera moja tu ya Tanzania bali bendera tano. Tuna wabondia wetu wa Tanzania watatu hao mnaowaona, lakini vile vile tutakuwa na wabondia kutoka Kenya, tutakuwa na wabondia kutoka Zambia, tutakuwa na wabondia kutoka Zimbabwe, Congo pamoja na Argentina. Hii ni proper pambano la kimataifa la boxing. Tunaamini kabisa kwamba Tanzania na Afrika tuna talent nyingi sana, na tunataka kufungua hizi talent zionekane duniani kote, sehemu ambazo hata hawajawahi kuonekana, ili fursa ziongezeke. Naamini kabisa kwa experience yetu ya mambo ya masoko na experience yetu katika mambo ya kumanage brands, tunaweza tukajenga daraja kubwa sana ambayo italeta tija si tu kwa wanamichezo bali vile vile kwa kampuni mbalimbali kuweza kusponsor, kuweza kufanya shughuli zao na kukuza biashara zao vile vile. Kupitia Azam TV naamini kabisa event hii itakuwa ni kubwa, itakuwa ni nzuri. Tunawakaribisha watu wengi wajiunge na Azam waweze kushuhudia nyumbani, na wale wachache ambao wataweza kuja kushuhudia Next Door Arena, tutakuja kuwataarifu mambo yatakavyokuwa kuhusu tiketi na uwepo wao katika ukumbi huo. Tunapenda kuwakaribisha partners wengine wote ambao wako tayari kushirikiana nasi ili tuweze tukafanya kazi ya kufanikisha tukio hili ambalo ni la kwanza, lakini ni mengi zaidi yatakuja kufuatia baadaye, ambayo yatabadilisha kabisa sura ya bondia ya ngumi nchini Tanzania na katika Afrika Mashariki yote. Kuelewa wigo wa mapambano haya, kwanza tuna dada yetu, kwa sababu sisi tumeangalia kwamba fursa ni kwa ajili ya wote, wanaume na wanawake. Dada Zulfa atapigana na mtu kutoka Zimbabwe round 6 katika flyweight. Abdalla Pazi, wengi mnamjua kama Dullah Mbabe, atapambana na Mkongo anaitwa Alex Kabangu, 10 rounds super middleweight. Former WBC bantamweight holder from Kenya, dada yetu Fatuma Zarika ambaye nimefanya naye kazi huko nyuma, naye atarudi ulingoni kwa mara ya kwanza baada ya kupoteza mkanda wake Mexico. Anapigana na Patience Mastara kutoka Zimbabwe katika round 8 ambayo itakuwa ni hiyo bantamweight class yake. Lakini pambano ambalo tunalisubiri zaidi, ambayo ndio itakuwa main card katika event hii, ni super fighter Hassan Mwakinyo atakapambana na Jose Carlos Paz kutoka Argentina. Hii ni super welterweight na wanaenda face to face kwa round 12. Naamini kabisa dunia nzima itakuwa inaangalia. Tuna watu wa bara la Amerika Kusini, tuna watu wa Zimbabwe, tuna watu wa kutoka Kenya, tuna watu wa kutoka Congo, na hawa wote wanakuja kushuhudia talent ya Tanzania tutakapowanyosha kwenye jukwaa hilo na kuendelea kuwavuta wengine na vile vile kuwachukua wa kwetu kuwapeleka kwenye nchi zao. Hii ni ya kipekee, tunawakaribisha wote. Asanteni sana.